Kwa jiji la Dodoma, na tulianza kwa kufanya tathmini. Kwa lugha rahisi, tulifanya utafiti wa awali. Lengo lilikuwa ni kutusaidia kujua mahitaji halisi, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa unasikia jambo, lakini ili ulijue vizuri ni kulifanyia utafiti. Na tulifanya utafiti wa awali, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kwa uchache nibainishe ambayo tuliyaona, ambayo baadaye yametusaidia sasa katika kuandaa programu hii. Kwanza tuliweza kufikia waendesha BODABODA na bajaji 2077, na kati ya hao wanaume walikuwa 2060 na wanawake walikuwa ni 17. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tayari zoezi letu linaenda na wote. Tutaenda na wanawake pamoja na wanaume. Lakini katika hilo pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, 84% ambayo ni kiasi kikubwa ilionyesha kwamba biashara hii inafanywa na vijana kati ya miaka 18 hadi 35. Na lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, limezungumzwa vizuri na mwenyekiti wa waendesha BODABODA, ni kwamba kwa 61% wafanyabiashara hii wanafanya kwa mfumo wa mikataba. Kwa hiyo vyombo sio vyao, ni vyombo vya watu wengine. Na ndio maana sisi sasa tumekuja pamoja na kuendelea na vyombo hivyo, lakini sasa tufike mahali kwamba vijana wa Kitanzania wanaoshughulika na jambo hili wapate fursa ya kufikia benki na kupata hivyo vyombo. Kwa hiyo utakuta kwamba 39% tu ndio tuliokuta kwamba wanamiliki BODABODA zao. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba pamoja na kwamba hawa wanaomiliki vyombo hivi vyanzo vyao vikuu walivyotumia kununua vyombo hivi wametumia pesa zao, zikiwa ni za marafiki zao, ndugu zao na nyingine za kukopeshana wao wenyewe kwa wenyewe. Na ni 5% tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio pekee walioweza kupata mikopo kutoka taasisi za fedha. Lakini jambo zuri ambalo pia tulilibaini hapa ni kwamba biashara hii ya BODABODA inaingiza fedha za kutosha ambazo zinaweza kutumika kama dhamana katika taasisi za fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi letu tayari limekwisha anza na hayo ndiyo tuliyokwisha bainisha. Na baada ya kubainisha hayo sasa kwa Dodoma, tukawa tumekaa pamoja na wadau ambao wengi wameonekana hapa. Tukaandaa programu maalum sasa kwa Dodoma kwa ajili ya utoaji wa mafunzo haya kwa BODABODA na bajaji. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, nitangaze kwamba programu hii inaanza Jumatatu na itafikia kata 40 zote za Dodoma.
Yote, ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru uongozi mzima wa Mkurabita kwa kunikaribisha kuweza kuwa sehemu ya shughuli hii siku hii ya leo. Ninafahamu miezi kama mitano sita iliyopita pale ofisini kwenu Nane Nane tulikaa tukazungumzia jambo kama hili ambalo leo nafarijika sana kuona yale tuliyokuwa tukiyazungumza leo yanakuja kukamilika na kutekelezeka. Hongereni sana Mkurabita. Kundi hili la wafanyabiashara wa BODABODA na bajaji ni kundi muhimu sana. Ni kundi ambalo limetoa ajira nyingi sana kwa vijana wenzangu, ajira ambazo mara nyingi wao wanakuwa wamejiajiri, lakini wakati huo huo wameajiriwa kwa mkataba na wamiliki wa vyombo vile. Lakini kwa mpango huu wa kurasimisha biashara hizi sasa unakwenda kuwezesha vijana hawa kujiajiri kikweli kweli, kwa maana kuwa baada ya kupata mafunzo wanakuwa na uwezo wa kwenda kwenye taasisi za kifedha na kuweza kupatiwa chombo kuwa mali yao wenyewe, na ile hesabu Ambayo wamekuwa wakiipeleka kwa tajiri, basi inakuwa ndo yale yale marejesho ambayo wanarudisha benki. Kwa hiyo niwaase sana vijana wenzangu wa bodaboda na bajaji, mjitoe kwa wingi sana kwenye mafunzo haya. Na wale ambao mpo hapa leo, muwe mabalozi kwa wale ambao hawapo, kwenda kuwaambia umuhimu wa mafunzo haya yanayotolewa na Mkurabita, ili watapoyapata basi ni rahisi sana kuweza kujiajiri wenyewe.
Lakini mafunzo haya pia pamoja na mambo mengine, ni matarajio yangu kwamba yatakuwa na masuala ya usalama barabarani. Na katika hili nitaomba sana wenzetu wa Mkurabita mridhie angalau slot ya dakika chache, nimemwandaa afande traffic officer pale awapitishe na kuwakumbusha kwenye masuala ya usalama barabarani, na pengine awape takwimu ya ajali zinazotokana na uzembe wa kutozingatia sheria za usalama barabarani. Tunapishana, tunawaona mnavyoendesha pikipiki, mnavyo overtake, wakati mwingine hatujavaa helmets na kadhalika. Tunakimbia azifu udereva, manake ni kukimbia, una haraka unakimbia, hauna haraka unakimbia. Sasa inapelekea ajali nyingi ambazo zingeweza kuepukika. Kwa hiyo niombe sana apewe nafasi aweze kusema.
Na mambo matatu. La kwanza, nimefurahi sana kwamba mmeona kwamba ni vijana wengi, lakini katika kuzungumza vijana hao wawemo wa kike na wa kiume, na walemavu wote wazingatiwe, isiwe ni sehemu moja zaidi ni wanaume ambavyo kama tunaona maeneo mengine. Lakini kwa Dodoma ni furahi, nimeshaona wakina mama kama watatu wanakwenda kule Kikuyu kwenda na kurudi, inatia busara vizuri kabisa. Kwa hiyo hayo makundi yazingatiwe, na kwa sababu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ni bila kubagua kila mmoja, na kwa heshima na taadhima, kwa sababu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anasisitiza sana upendo na unyenyekevu katika kufanya kazi hii. Viongozi wote wanatakiwa kuwa wabunifu kama ambavyo imebuniwa sasa, ni kwamba mnatengeneza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ila kila mmoja afanye kazi kupata kipato kilicho halali, na vijana au wazee wote wa aina yote wasiingie kwenye mambo mengine. Lakini la tatu ambalo nimeliona katika hili ni swala watu wa bodaboda na bajaji. Hii inakwenda pande zote wa usafirishaji, usafi wa mwili na mazingira mengine. Kuna baadhi ya bajaji au bodaboda unaweza ukatamani usipande kwa jinsi ya mvao ulivyo, na hili ni lazima nisisitize kwa sababu wanaotoa elimu waende pande zote mbili wanapotoa mafunzo hayo. Usafi ni muhimu sana ili watu wanaopanda walingane na wewe na lugha yako, namna ya ukarimu wa kukaribisha watu. Yaani nywele zinazowekwa zingine zinatisha, nguo zinatisha. Sasa tubadilike basi, tufike mahala kwamba biashara hii inaheshimika kwa njia hiyo. Ni kwa upendo nazungumza kama Chama cha Mapinduzi, ni kitu cha msingi sana. Utokapo nyumbani uwe basi umeweka mwili wako vizuri, karibu nzuri, lugha nzuri yenye unyenyekevu, ukiwa na vifaa vyote vinavyotakiwa katika bajaji yako au bodaboda na hata maeneo mengine ya usafirishaji.